Hello.
Habari gani mwanadada?
Nzuri sana.
Naomba ongee kwa sauti. Mimi naitwa Gidi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliza.
Eliza. Eliza, unataka kupatanishwa na mke mwenza?
Imagine.
Nyinyi wote mmeolewa na jamaa mmoja.
Kabisa.
Alafu nini ilitokea jamani?
Mi tumeolewa kwa nyumba moja na yeye. Yeye hajafanikiwa na mtoto.
Oh, yeye hajafanikiwa kupata mtoto.
Na mimi niko na mtoto na huyo jamaa. Sasa Disemba nikaenda huko nyumbani juu tunakaa separate. Sasa jamaa nikamshika na mwanamke, yani kwa simu wakichat.
Ukashika huyu jamaa na mwanamke, akichat na mwanamke.
Mwingine wakichat.
Ehe.
Akimuita baby sijui nini, baby girl, natamani kukuona.
Wololo.
Si ndio hiyo? Sasa nikakimbia kwa hiyo room nyingine. Unajua nikienda nyumbani tunalalanga kwa room moja.
Nyinyi wote
Sisi wote.
kitanda moja.
Kuna wakati tunalala kitanda moja na wakati tunaenda, mi naenda ingine na wao wanaenda ingine. Sasa nyumba ni ya room tatu. Nikienda mi nawekwa room ile ingine au wanalala hii. Wakati wangu ikifika naenda huko.
Mnabadilishana.
Si ndio hiyo?
Muko na shift. Endelea na story Eliza.
Sasa nilikuwa tena huko. Sasa nikafika jamaa nikaona akichati nikamwambia. Akaenda tena kwa simu yangu direct. Akaniambia si hata una chat na wanaume. Sasa alisema hivyo huyo mke mwenza akiwa hapo.
Oh, mke mwenza alisikia.
Tulikuwa tu watatu hapo. Sasa hiyo ikaisha na tukaongea ikaisha. Sasa mwezi wa 8 nilikuwa huko watoto wakifungua shule. Sasa mke mwenza akaniambia kuna jamaa alikuwa anamsumbua na simu. Sasa nikaambia jamaa, wakati nilirudi huku nikachat jamaa nikamwambia, kwa nini wewe unanichongoa tu ati mimi ndio nachatiwa na wanaume na hata bibi mwenza anachatiwa?
Oh, ukaambia huyu mwanamume. Huyu
Jamaa alienda direct kwa bibi.
Huyu bibi wako wa pili huyu.
Akamwambia nini nini, akaanza ati umeambia huyu mwingine mdogo hivi na hivi, akamfukuza.
Aya.
Sasa story ndio hiyo. Sasa amejaribiwa arudi, amekataa.
Oh, kwa hivyo sasa huyu mke mwenza ndiye anakulaumu wewe ndio ulimharibia ndoa sasa.
Akatoka kwa hiyo ndoa akafika kwa stage, akafika resource kwao ni Eldoret. Na mimi niko Juja. Sasa akafika kwa stage akasema mimi ndio nimefanya afukuzwe, na afadhali singeambia jamaa hiyo mambo. Na yeye ndiye aliniambia tu na mdomo yake.
Lakini sasa wewe Eliza, kwa nini ulikuwa unaenda kuropokwa ati si hata huyu pia anakatiwa?
Sasa unajua jamaa alikuwa amenichongoa mbele yake ati hata mimi nachatiwa. Sasa nikamuuliza kwa nini wewe uniambii huyu hata yeye anachatiwa na wewe unajua?
Kwa hivyo ulikuwa unadhani yeye tayari anajua.
Si ati alikuwa tayari anajua. Nilimwambia akaniambia walikuwa wamesuluhisha hiyo na ikaisha. Yaani alikuwa anajua hata yeye.
Kwa hivyo sasa unataka uzungumze na huyu mke mwenza.
Arudi juu afadhali mimi nitoke kwa hiyo ndoa, lakini yeye asitoke.
Kwa nini?
Juu unajua hata mimi tu ni mwanamke tu kama yeye, nasikia vibaya. Juu mimi ni kama ndio nimechangia.
Oh, unasikia vibaya. Oh, unasikia vibaya ni kama wewe ndio umemharibia.
Na ningeenda tu direct hii mwezi ingine ndio ningeenda nyumbani juu najengewa.
Lakini nyinyi wawili mlikuwa mnapendana hapo awali kama wake wenza.
Tunapendana.
Okay, anaitwaje huyu mwanadada?
Redisha.
Redisha, eh? Na nimeona umenipatia namba mbili, nichague gani?
Yoyote tu yenye itaingia.
Okay. Haya, shikilia hapo basi, tunampigia simu sasa hivi, eh?
Okay, poa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia hapo kwa line. Interesting, eh? Do. Jambo. Ana hiyo nimeingia.
Hello.
Halo, Redisha.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana nashukuru. Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umewahi kusikiza Radio Jambo mali huko?
Nimewahi sikia.
Kwa hivyo unajua tapatanisho.
Nishaisikia.
Ushasikia patanisho eh?
Yeah.
Sasa Redisha, yule ambaye ametutumia SMS hapa Radio Jambo anaitwa Eliza.
Eliza.
Unamjua?
Namfahamu.
Ni nani?
Ni mke mwenza.
Oh, mke mwenza eh?
Yeah.
Sasa Eliza anasema alikukosea sana kwa sababu alipeleka mshene kwa bwana yenyu na bwana yenyu akakasirika akakufukuza.
Aha. Aha. Aha.
Sasa amesema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha, alikosea sana.
Jamani, nishamsamehe kitambo sana.
Wewe ulimsamehe, kwani alifanya nini by the way Redisha? Hebu tueleze kidogo alifanya nini?
Kwa jua sikujua chenye iliendelea kwa sababu waliongea na mzee yangu. Sasa sikujua alimwambia nini, nilipata tu nafukuzwa jioni, nikaenda kwetu.
Oh, hukujua alimwambia nini, wewe ulishtukia tu unafukuzwa.
Nilifukuzwa, nilionyeshwa tu message kwa sababu mi na Eliza tunapendana. Sasa kuna vile tulikuwa tumeongea mbeleni na yeye kuhusu huyu mzee wetu sasa. Sasa kumbe ikafika mahali wakaongea na Eliza, Eliza akamwambia vile tulikuwa tumeongea. Kwa sababu huyu bwana ako na tabia ya kunifukuza fukuza kila siku.
Wa. Eliza. Ndio huyu Redisha hapa. Hebu ongea naye tafadhali.
Halo ma'am.
Hello, sasa.
Hapoa sana.
Yes, ma'am, sina ubaya na wewe kabisa.
Kwa nini umetulia sana hivyo?
Mimi nakupenda kama dadangu.
Kwa nini umenyamaza sana hivyo?
Nimenyamaza sio kwa ubaya, ni shughuli nyingi, alafu mambo mingi pia unaelewa. Sio kwa ubaya.
Oh, mi nilikuwa nataka tu urudi nyumbani. Juu mi ni kama mi ndio niliwakosanisha na Alfred.
Hai. Hapana, sio wewe, sio wewe. Lakini siwezi rudi ma'am.
Mi naona ni mimi juu
Siwezi rudi.
ingekuwa singemwambia hiyo mambo hangekufukuza.
Unajua ma'am, Alfred, nimepitia mambo mengi kwa sababu sina mtoto, nimekubali sina mtoto, sasa siwezi rudi kwake.
Aha. Sasa kwa nini huwezi rudi? Unajua hata mi siwezi kaa kwa hiyo ndoa ikiwa wewe hauko hapo.
Nakuomba tu ukuje urudi kwako.
Eh?
Nakuomba urudi kwako, mi siwezi rudi.
Hata mimi basi siwezi rudi. Nilikuwa nataka urudi hiyo mambo iishe. Si ameniambia amejaribu kukupembeleza na umekataa kabisa.
Lakini kusema kweli siwezi rudi. Chenye Alfred amenifanyia nishamsamehe, lakini roho yangu bado inavuja damu, siwezi
Huwezi rudi kwa nini sasa haki? Afadhali urudi tu.
samehe, lakini siwezi rudi.
Kai. Sasa si mimi basi ndio nimefanya nini mambo yetu iharibike ama?
Hapana, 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 sio wewe, hapana.
Kwa nini sasa?
Sio tulimwambia kwa ubaya.
Eh.
So nakuletea tulimwambia kwa ubaya.
Eh? Eh.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu kama kawaida.
Okay, sawa basi.
Sawa.
Sasa Redisha.
Ya.
Sasa Eliza umemsamehe lakini hautaki kurudi pale nyumbani.
Nimemsamehe kabisa. Nataka yeye akuje aishi kwake.
Umemsamehe. Yeye aendelee kuishi pale.
Kwa sababu kila mtu alikuwa na nyumba yake, so hakukosana na Eliza.
Oh, kila mtu alikuwa na nyumba yake.
Kila mtu alikuwa na nyumba yake na tunapendana, hata Eliza anajua.
Lakini mlikuwa mnashirikiana kama wake wenza pale nyumbani.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kwa nini umeamua usitaki kurudi kwa hii boma Bi Redisha?
Siwezi rudi kwa sababu huyu mzee ako na tabia kila siku ananiambia nirudi, naona kama ananidharau kwa sababu sina mtoto.
Oh, ni kama anakudharau kwa sababu huna mtoto, hajaweza kufanikiwa kupata mtoto.
Kwa sababu kuongea kwake ananiongelesha kila siku kwa kelele kelele. Sasa nimechoka mimi.
Imekuchokesha.
Nimechoka kabisa ukweli.
Wa?
Hatu nitulie nione vile mambo itakuwa
Utulie uone vile mambo itakuwa.
kabisa.
I feel you Bi Redisha, kwa sababu hii mambo ya kuzaa ama kuzalisha si rahisi. Wakati mwingine labda una shida kidogo, alafu ikiongezewa kwamba mwanamume anakukumbusha kila siku, ni uchungu, inakuwa ni uchungu.
Kabisa.
Kwa hivyo nakuelewa.
Yeah. Lakini sasa umwambie Eliza arudi kwake.
Okay, Eliza. Eliza. Sasa wasemaje vile Redisha amesema yeye ni kama haoni kama atarudi?
Hata mi basi nimeamua sitawahi weza kurudi huko juu.
Kai.
Hata mi ni mwanamke tu kama yeye. Hata mi sio mzuri sana kwa huyo jamaa.
Mhm.
Ingewezekana tungeenda tuishi pamoja ndio tuweze kujenga hii ndoa.
Mhm. Yaani Eliza, si umeachiwa boma na mwanamume peke yako na utaki.
Sitaki juu hata saa hii ndio nyumba inakamilika na siwezi enda ikiwa huyo hayuko juu. Sio vizuri, itasemekana mi ndio nimefanya huyo aende. Unaona sio vizuri.
Oh, utaonekana ni kama wewe ndio ulimfukuza huyo, wewe ubaki hapo.
Si ndio hiyo?
Kwa hivyo wewe sasa umeamua pia unataka kutukuondoka.
Siwezi kaa, hata mi nimehakikisha hivyo.
Ai Eliza.
Sio vizuri by the way. Ati niende nikae na mwingine ameenda. Unajua roho za watu ni tofauti.
Mhm.
Watu watasema huyu ndio amefanya aende ndiye akuje aishi. Unaona? Hata ikiwa nitaishi kwangu watu watasema tu hivyo.
Lakini sio hivyo Eliza.
Redisha unasemaje?
Sio hivyo, mimi ningemuomba tu arudi kwake kwa sababu huyo mjamaa anampenda.
Mhm.
Arudi tu kwake, asijali chenye watu wataongea, bora mimi sikumkasirikia ama nini nini.
Mm.
Nimetoka tu kwa sababu ya huyo mtu, nimechoka.
Anyway, lengo letu lilikuwa ni kuwapatanisha nyinyi wawili musameane, na vile nasikia ni kama tayari mmesameana. Kwa hivyo ikiwa labda mzee anataka kujaribu labda kukubembeleza uweze kurudi, basi itabidi tutumie ujumbe pale Radio Jambo tuone vile tutamsaidia, lakini kwa sasa nafikiri kwamba tumeweza kuwapatanisha Redisha na Eliza. Ni sawa hivyo?
Nashukuru sana.
Mm. Kwa hivyo pongezi sana, asante sana Redisha kwa kuzungumza na Radio Jambo, na pole sana kwa mambo ambayo umepitia.
Thank you.
Eliza pia asante sana kwa kuleta patanisho. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya labda nipatie na Jambo nafasi watoe ushauri ama maoni yao kuhusu hali yenu vile iko, eh?
Nashukuru
Lakini mnanifurahisha sana kwamba nyinyi ni wake wenza na mlikuwa mnapendana. Unajua kawaida wake wenza huwa wapendani.
sana
Eh?
Tunapendana kabisa.
dadangu.
Eh? Yaani mpaka mnaitana mama. Hey. Wololo. Asanteni sana, eh?
Sana, nashukuru.
Aya, na muwe na siku njema. Eh? Wake wenza wanaitana mam.
Can you imagine?
Ati mam, sasa mam. Wololo.